Kuja kwenye ICU tu interview kipengele tafikiri tunani, hapana. Hiyo Hiyo utanitaka hiyo
Kaki kabisa hii sasa hivi. Kikubali kama akishuka tu anaua na nyinyi ICU.
Hapo fresh. Yaani akishuka tu anaua na sisi exclusively. Fresh haina noma, tunaenda tunampokea tena kwa bashasha, lakini eti kwa maneno kabisa pale kijasho chembamba kinatoka tunampokea Harmonize na tuzo zake. Sasa si za kwake.
Wewe zinakuhusu nini?
Sasa ni nini? Mimi nishampongeza hapa kama hivi basi natosha.
Watu wanasema ametumia energy kubwa sana kuzipromote zile tuzo. Maybe kwa ukubwa wake Harmonize hakupaswa
Kuna mwamala nasubiria basi la itabidi
hakupaswa kuzipokea vile.
Jamani,
Tungetegemea Harmonize anapiga kelele kwenye tuzo kubwa kama MTV, Grammy, au ni kama design watu wanajaribu kumbebesha mzigo mkubwa Harmonize ambao deserve. Ndio maana unaona zile tuzo hakupaswa kwa
Ni kwa sababu tu watu wanaongea hivyo kutoka kina Juma hao. Sababu Diamond ukashinda sijui MTV sijui tuzo ni tuzo, as long as zinaorganiziwa kihalali, watu wanashinda kihalali, tuzo ni tuzo. Mwacheni mtoto watu azisherekee. Nyie ambao mnasema sijui namna gani vipi mlizipata, kama mlizipata haya nyie mlizipata na sisi pia tumezipata. Hemu waache na hayo mambo jamani.
Muziki jamani,
Baada ya hapo pia ataenda kusherekea za MTV kama akizipata, atasherekea za BET. The thing is, of course wengi wanaozungumza hivyo unakuta labda ni watu wa upande wa Wasafi. Tatizo la Wasafi ni kwamba walimu underestimate Harmonize. Kosa kubwa ambalo mwanadamu anaweza akalifanya kwenye maisha ya sasa hivi ni kumunderestimate mtu. Kumunderestimate mtu ni kumchukulia mtu poa. Yani kuweka madhanio kwamba yule bwana we hamna kitu. Ndio mwisho wa siku unafungua mlango unakuta yeye ndo boss. Ndio kitu ambacho Wasafi walichokosea. Waliona kabisa kwamba huyu atasanda. Kwa hiyo mwacheni atelekee tuzo.
Kwani Rayvanny unamuonaje toka atoke? Anakomaa naye anapambana vita zake.
Anakomaa ndio, anakomaa, anapambana na game yake. Rayvanny ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye na yeye pia ana fan base, anajielewa, anajijua, anajua ukubwa wake. Yeah. Yes.
Sawa. Kwisa, tuzungumze hili hapa. Unaona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize sasa hivi wanakomentiana. Kuna ujamaa wa kweli ama kuna usnitch ndani yake? Wanachekiana tu kinafiki ili jambo liende.
Harmonize na Rayvanny?
Wanakomentiana sijui.
Unafiki, wameshavuana nguo, wameshavuana nguo, unafiki. Yaani hawawezi wakakaa hivyo kawa wanazungumza mazungumzo ile ile deep kabisa kama brothers wala nini, ile ni unafiki tu.
Kurekodiana.
Yani kwa sababu wameshavuana nguo, wameshadhalilishana, wameshaumizana, wameshatukanana. Kinachoendelea pale ni kaunafiki tu.
Na zile dukuduku ambazo let's talk about Angela, mdogo wako. Kile ambacho kilikuwa kimevuja kwa Angela. Kwa sababu watu wengi wanakuamini sana, wanasema ukitaka mimi mwenyewe binafsi, mimi mwenyewe binafsi nitaona peji zote za Ombea the finally mzee, kwa sababu huo ukurupuki.
Unanijaza. Unanijaza.
Huo ukurupuki kupost.
Tutamaliza sasa hivi unanijaza.
Lakini ukweli wako unakurupuka.
Usinijaze bwana, unanijaza ili iweje?
Basi zile ni za kweli.
Za nani?
Malalamiko ya Angela ni ya kweli.
Usinijaze. Za kweli. Nishaja.
Nasema Harmonize amepoa.
Za kweli inaonesha dhahiri kabisa kwamba Angela ana mengi sana ya kutamani kuongea. Alishapewa vitisho na alisema yeye mwenyewe kabisa kwamba nadhani kuna simu moja hivi niliongea naye na aliniambia kabisa kwamba alishaambiwa kabisa kwa namna ya kutishiwa kabisa kwamba ukiongea lolote kitakukuta kitu. Kwa hiyo sasa kitu gani hatujui mimi na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ni mkataba labda unambana asizungumze, hatujui mimi na wewe. Kwa hiyo Angela kurekodiwa vile ilikuwa ni katika nadhani pia ni kimungu tu kwamba at least basi imevuja na ukute taja rekodiwa labda mwenyewe kajirekodi kakivujisha. Mjini
Watu wajua alikuwa anayapitia.
watu hivyo hivyo, na kesho tutasikia lingine na lingine. Utasikia
Sema wewe unafikiri kwa nini kila mtu anakuwa na misunderstanding na Harmonize, unajua?
Misunderstanding na Harmonize vipi? Alafu wewe mbona maswali yako unauliza kama vile umesha base upande mmoja? Kwani mbona kwa watu wengine wanakuwa na misunderstanding na Diamond?
Lakini kama wasanii wengi wao wanaonyesha malalamiko yao.
Hapana, kila mtu ana mapungufu. Mbona wasanii wengine wanalalamika chini kwa chini wanamlalamikia Diamond? Au kwa sababu Harmonize analalamikiwa kwa uwazi hivi? No, kila msanii, hata wewe una mapungufu yako. Swala la wasanii kuwa na malalamiko kwa Harmonize ni uweze kufananisha hata malalamiko ambayo watu wamekuwa nayo kwa Diamond. Utafananisha?
Diamond ni mazito.
Ni mengi, ni mengi pia.
Mpaka tukoroga, unajua Lukamba kaloga ongeza mshahara.
Ni mengi, ni mengi. Leo hii hapa mlete Rich Mavoko ataongea mangapi?
Kesho mlete huyu hata Harmonize mwenyewe ataongea mangapi? Na wasanii wengine ambao wapo humo humo ndani wataongea mangapi?
Au kwa vile tu wameamua tu kukaa nao kimya tu kiume.
Hivyo. No, saa ingine pia unajua of course ukimya unachangia pia kutokana na ukubwa wa huyo msanii na labda connection alizonazo, unaona kama labda maybe sitopata opportunity sehemu nyingine, anaweza aka unajua ile anaweza aka nini wanahitaji, kuna neno fulani anaweza akanifix, umeelewa eh?
Nikapotea bure.
Hivyo pengine labda kuna kauhuru kidogo kwa Harmonize kwamba mtu anaweza toka akasema bwana Harmonize kanizingua akafanya hivi kafanya vile. Lakini wasanii wote pia wana mambo yao mazuri na mambo yao mabaya, ni hivyo hivyo.
Okay, let's talk about tuzungumze hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kwa upande wa Mama P kwamba ametengana na mzazi mwenzake.
Nani kawaambia jamani?
Ina ukweli asilimia ngapi? Au ni story?
Watu wanapeana tu vilikizo jamani, watu wanapeana tu likizo. Mbona ndoa ndo zilivyo? I mean, mwisho wa siku kuna muda mnafika mnakwaruzana na nini eh? Mmoja lazima awe na yeye anakuwa na vitu vingi, na hapa unakuta ukute Rich ndo mambo mengi, umeona eh?
Kwa mfano tuna Kishina huko.
Si tulizipata mpaka hadi kwenye ICU tuna nini, mara hivi, mara sijui kachukua simu ya mwanamke gani, mara sijui kuna mwanamke gani anamtaka. Yani mambo ni mengi, kijana anashindwa kutulia, anasahau kwamba ana watoto wake wawili na ndoa juu ku Tanzania. Yupo mwanamke anapambana kwa ajili yako. Angetakiwa tu yeye mwenyewe kule Rich atulie, kwa sababu nani Uwoya, Wolper tunaona kabisa kwamba wanafanana ujue. Wolper tunaona kabisa kwamba ni mwanamke ambaye tulishasikiaga mara yuko na huyu, mara sponsor huyu, mara yuko na Brown, mara na nani, mara na Harmonize nani, kuja kuseto kwa ajili ya nani anaitwa, kwa ajili ya Rich na kuzaa naye, kuna namna angetakiwa na yeye pia kuangalia na kuthamini ile, umeona?
Plus mili Wolper zamani mpaka
Plus yeye mwenyewe kwamba anamboost kwenye industry, anaonekana na yeye ni Rich mitindo wa fulani, sio umeelewa? Au ni Rich wa fulani, Rich wa Wolper wa fulani, I don't know
pata anaiwia attention fulani
nani eh,
mitindo. Hivi una ushikaji na Dulla Makabila?
mimi yeye ni mshikaji wangu sana.
Eh. Ukimwona yuko sawa kisaikolojia nini?
Of course yuko sawa kisaikolojia. Kwa nini unauliza hivyo?
Maana mazito baby mama hivi unavyoona Dulla kila ambacho anaulizwa kuhusu ex wife wake huwa anajibu katika engo nzuri kwamba pengine anisamehe kwa sababu nimekuwa na yaani amzungumzika kwa mabaya. Dulla anaonyesha wanaume wake
Ah, ni kweli anamaanisha anataka ndoa irudi. Yaani anaumia kuachana na yule mwanamke. Kwa yule mwanamke Dulla alikuwa anapata vitu vingi nyie. Ushapata vitu vingi kwa mwanamke wewe?
bado
Ogopa. Vitu vingi.
kama chombe shombe.
Afu vitu vingi. Yaani sio mchoyo.
Ah, shakuelewa.
Wewe si shaelewa.
Hapo shakuelewa.
Shaelewa shehe.
Shakuelewa.
Mwanamke sio mchoyo.
Ah, tumekuelewa. Tuliosoma Cuba tumeelewa.
Tunasoma kumbe tumeelewa. Kwa hiyo
Lakini pia Zailisa anazingua kuzungumza madhaifu ya Dulla.
nani sasa Zailisa si ameshajua anapendwa. Kwa hiyo lazima yani anate.
Akumua kwenye mshono.
Zailisa ukimwona anamtafuta tafuta Dulla, akishaonaga zile dola kwenye boot, zile hela zile T shillings za show show za Dulla zile, na Dulla anafanyaga vile makusudi, wewe hujajua?
Yaani mali gani?
Anaonyeshaga zile hela makusudi mradi Zai azione, kwa sababu si anajua Zai nini anapenda mapene.
Wanachokozana. So sio unajua wamerudiana kimya kimya, sisi tunaona tu mauzauza kwenye mitandao ujue.
Hamna, hawajarudiana bwana. Zai sasa hivi sio kama hivi tunamuona yuko na Manara fresh nini.
Yuko wapi?
Na kule anajua kabisa kwamba hela kule ipo.
Ugali tena.
Msemaji tena, hela ipo.
Ana matajiri, masponsa wengi.
Matajiri, mabosi zake matajiri, afu Zai kama anajiona yani kwamba ndo atakuwa anaenda kwenye mapati ya GSM, kama anajiona anaenda kwenye mapati ya Yanga. Yani Zai kaangalia shuti la mbali.
Unajua mpaka timu kama yule alikuwa Simba. Sasa hivi yuko Yanga.
Sasa hivi kwa Yanga.
Na maana hii project unajua ilikuwa muda mrefu, sisi tumeona jana tu.
Jambazi yule.
Nikana mchongo ulikuwa muda mrefu, sisi tumeona jana tu.
Jambazi. Jambazi sana. Wamekutana lakini yeye na Haji wameendana.
Anafaa kuwa Pablo Escobar wa kike yule.
Kabisa.
Kwenye hela yeye yupo.
Ai, noma.
Kamanda.
Noma kabisa.
Okay, sawa. Nataka tumalize na haya machache sana.
Tumalize, yes.
Tuachane ya Zailisa, Dulla Makabila, of course wanaendelea na mambo yao vizuri.
Machache.
Hamisa ameonyesha ukakamavu kwa haya yote ambayo yameendelea. Kuwa mama, kuwatakiwa mtoto wako, kila mtu anasema lake, as a mama, uchungu, unamlea mtoto kwa shida, kukaa kimya na tumezoea wanawake kidogo kumwataki tu mwanae, anajaribu kuongea na yeye.
Yapi tena?
Hamisa amekuwa hataki maneno ya ulimwengu unavyomuona, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Kuna wakati Juma aliongea sio jambo hili, jambo lile, hatuwezi kuzungumza hapo kwa sababu ya mwanasheria pia jambo limeweka kisheria zaidi.
Unaona Hamisa kukaa kimya ni jibu zuri kwa kile ambacho watu wanamtaka kuhusu mtoto?
Of course ukimya pia ni jibu. Anaweza akaongea alafu akaharibu au akayazidisha. Saa ingine jibu zuri kwa mjinga ni kumkalia kimya. Kwa hiyo yeye kwa sababu ndo anajua ukweli moyoni mwake, ni vyema kama hivyo alivyokaa kimya, swali mtume, mwanaharamu apite, mambo mengine yaendelee. Umeona? Mara mara mtoto anafananishwa na Billnass, mara nini, japokuwa ndo kama hivyo, kila mtu ana jicho lake. Unaweza kuona kama kweli afu kama sio kweli, lakini sometimes kama kweli hivi. Umeona?
Hiyo angalia kidole mtu inakataa.
Yaani kwa mbali kama picha inakuja, lakini sasa wao ndo wazazi, umeelewa? Na yule ni mtoto nani hivi tena, mimi mwenyewe na watoto kwa, yani inakuwa ni mbaya hali hivyo, lakini kama kwa mbali sijui, lakini yani kuna namna, kuna namna.
Hutaki hata kuwafuatilia. Kama kuna ukweli wanaojua ukweli wenyewe ujue.
Ah, mimi sitaki bwana,
Na tumalize na hili hapa la mwisho.
tumalize mdogo wangu.
Hii ndio la mwisho kabisa. Huu best friend, huu BBF tunazuga sisi ama ni HARMONIZE anatumia by Fox tu kutaka kutembelea upepo wa Hamisa, ama kuna namna pia
Kuna namna tena kwa ukubwa.
waamua tu kutuzuga zuga?
Ah, kwa ukubwa sana. Mengine siwezi kuzungumza kwa sababu wote hao wa nani wanasheria wa wapi wanapenda polisi hatari baadaye.
Wanasheria wakali.